Ili uhame nini? Level. Wacha mimi nitoe ushuhuda, alafu nije hapo. Hapo nataka kusema. Mara ya kwanza mimi nanunuliwa mimi sikununua mwenyewe kiatu cha bei gani, nilinunuliwa na mtu. Kilinipa shida. Sijui kama nyewe mnaelewa hapo. Kilinipa shida rafiki yangu, hujawahi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu level ya ukoo wetu sio viatu kuanzia 200,000, 300,000. Level ya ukoo ni vile viatu vya 20,000, 15,000, 2,000, 3,000 vya mtumba pale. Jamani, siongei ukoo wako, naongea mimi kwetu. Maana nimeona watu wengine wananitolea macho, sio kawaida. Mi siongei kwako, nyie paradiso, nyie kwenu kuzuri, mnavaa maeleni ya goldi, mnaweka mavitu, ukiamua sijui kujikwatula ile unaenda sijui nani uso unatengenezwa unakuwa tena kama una makeupiwa, unakuwa umekuwa umekaa vizuri. Mimi naeleza huko. Bwana asifiwe. Sasa mzee mmoja aliniona nahubiri, nilikuwa nahubiri mkutano. Yesu anaokoa, kumbe kiatu changu kimechanika. Na kiatu nacho kinasema kweli anaokoa, alafu kinarudi. Umewahi kukaa na kiatu cha namna hiyo? Yaani kiatu kinacheka. Mimi nimeng'ang'ana. Unajua kuhubiri mkutano tofauti na semina. Ukihubiri mkutano mara unyanyue nyanyue mguu. Sijui kuna kuwaga na nini kwenye mkutano. Unajikuta tu umenyanyua mguu namna hii. Haleluya! Na kiatu chenyewe kinasema amen. Bwana asifiwe. Ninatamka jioni ya leo, ukitoka hapa Bwana akupeleke viwango vingine, viwango vya juu, viwango vya mbali, viwango vya mafanikio. Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana. Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana. Sema napokea. Haleluya. Yule mzee akanipigia simu asubuhi akaniambia, Mkemwa, njoo ofisini. Bwana amenifunulia nikununulie kiatu. Sio Bwana. Aliona yale mateso ninayoteseka pale. Sio Bwana, hapana, aliona yale mateso ninayoteseka. Alafu unajua unakuwa maskini alafu una relax. Sijui hiyo hali kama imewahi kukukuta. Yaani mwenyewe una katisheti fulani hivi. Unakavaa Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini una enjoy tu. Ikifika jioni unakafua, kanapigwa na upepo wa Iringa huu, kanakauka, kesho asubuhi unako. Unadunda nako mwenyewe. Yaani una enjoy hiyo hali ya umaskini. Na kutoa hapo kwa jina la Bwana. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema tena natoka kwa jina la Yesu. Sema hiyo hali naikataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha nikatize hii. Sasa yule baba nikaenda ofisini. Nilivyoenda ofisini, mimi sijawahi kuingia kwenye duka la viatu. Kuna maduka yako pale Arusha viatu mpaka vya milioni 3, milioni 4 dukani. Baba watu amekaa na gazeti lake kule. Mimi niko huku mwanangu napambana na huyu dada. Nikijaribisha kinakaa vizuri. Alafu sasa anayenilipia ni mwingine, lakini naye uliza bei ni mimi. Sijui kama imewahi kukukuta. Hamna, wengi imewakuta hapa. Unapigwa ofa, twende hotelini ukale chakula. Alafu unafika pale, wanaambia agiza chakula, unasema nimetaka hii chata biriani. Chata biriani hiyo ni chakula, sijalopoka. Sawa eh? Unapiga hiyo chata biriani. Alafu unauliza pale, kwani chata biriani bei gani? Wewe umeletwa kula, umeletwa kuuliza bei. Ukishakuwa na roho ya umaskini, unauliza uliza hata mahali ambapo hutakiwi kuuliza. Sawa eh? Nikamuuliza yule dada, anasema iko kiatu 300,000. Nikasema Yesu wangu, kiatu cha 300,000. Unajua level ambayo adui amekuweka, anatamani ukae hapo. Level fulani hivi ya kuvaa mashati, adui amekuweka hapo, anataka ukae hapo hapo kwenye hayo mashati. Level fulani hivi ya vitu vya nyumbani, akae hapo hapo. Ki TV kina kichogo. TV zimebadilika siku hizi ni flat, lakini wewe nyumbani pale bado unalo lile TV lenye kimgongo huku nyuma namna hii. Hiyo level hauhami hapo. Naamuru jioni ya leo, mtu mmoja anahama, mtu mmoja anatoka mahali. Achiliwa, achiliwa, achiliwa. Sema na achiliwa. Haleluya. Kwa hiyo hapo ka level namna hiyo unazuiwa hapo.
Kuna walinzi wanasema atakufa na aka ka TV kenye kichogo. Leo sema naenda kukatoa kwa imani kwa jina la Bwana. Naenda kutoka hapo, naenda level nyingine. Sema amina. Sema amina. Hallelujah. So nikachagua pale, mwishowe nikachoka. Kwa sababu kila kiatu ninachokigusa hela ni nyingi. Yule mzee anapasuka mbavu, hujawahi kusikia. Baadaye akaniita, akaniambia mtumishi njoo. Nikaenda, akaniambia shida ni nini? Nikamwambia viatu hapa bei ghali. Kama natoa hela mimi eti hapa viatu bei ghali. Akaniambia kwa hiyo, nikamwambia mi stendi, unajua Arusha pale stendi ndio walikuwa wanauza viatu. Mi pale stendi najua viatu vya 15,000, 20,000 viko pale. Akaniambia chukua kiatu chochote unachotaka humu ndani, mimi nitalipa. Bado roho ya umaskini ya kina Mkemwa ninayo. Nikaanza kupiga hesabu kiatu hapa ili nisimuumize. Unasikia hichi kitu? Ili nisimuumize huyu mzee nichukue kiatu cha laki, kwa sababu pale kiatu kinaanzia 120,000 kwenda mpaka milioni huko. Nikasema nichukue kiatu cha laki. Yule dada akaniambia nimemsikia huyu mzee kitu amesema. Acha ujinga. Acha ujinga. Wewe chukua kiatu hapo. Kwa nikachukua kiatu cha 250,000. Sawa eh? Nikarudi nyumbani, sikwenda nacho kwenye mkutano. Nimeenda tu tasu, tu tasu, tu tasu, nikashona. Jioni kwenye mkutano yule mzee amekaa hapo. Ananiangalia hivi mguuni ninacho kile kile. Unajua kuna watu hapa wanacho kile kile. Yaani umaskini umekukamata, unacho kile kile unacho. Hama kwa jina la Bwana. Haleluya. Hao walinzi wanaosema baki hapo hapo, baki hapo hapo, baki hapo hapo. Leo tunawaambia hatubaki, tunatoka, tunabadilika, tunainuliwa, tunaenda juu kwa jina la Yesu. Sema naenda juu. Haleluya. So wacha nimalize hii alafu niendelee hapa na pointi mbili. Yule baba nikachukua kile kiatu akalipa. Sasa nilipofika nyumbani usiku nimerudi namwambia mke wangu, leo nimenunuliwa kiatu. Sasa namsumbua sumbua ili ajue bei. Kumbe mwenzangu na yeye ana walinzi. Bwana asifiwe. Baadaye akaniambia siulete hicho kiatu nione. Nikachukua nikampa. Akasema mbona kiatu cha kawaida? Na of course hakina tofauti yote, ni cha kawaida. Nikamwambia siulize bei. Bwana asifiwe. Akasema shilingi ngapi? Nikamwambia 250,000. Akashika mikono hivi, baba Ebeni. Hapo tunapata mabati mangapi? Mchaga huyu sasa, balaa nyingine inaanza. Haleluya. We, mimi nataka nikwambie sio rahisi namna hiyo. Huyu Mchaga anaanza sasa. Hapo tunapata mabati mangapi? Yaani we mwanaume kweli na akili yako umeshindwa kuwaza tununue mabati, unaenda kununua kiatu cha 250,000 badala ya mabati. Kweli jamani, hivi tutaendelea? Ameanza kulalamika. Kumbe ni yale malinzi anasema mtabaki kwenye hiyo hiyo standard, mtabaki hapo hapo mahali, mtabaki hapo, hamtaenda. Leo tunataka tuwaambie walinzi, tunaenda juu, tunaondoka hapo tulipo. Tutavaa saa za gharama, tutavaa nguo za gharama, tutajenga nyumba za gharama, tutainuliwa mahali pa gharama, tutasafiri kwenda ng'ambo, mahali ambapo wengine hawajawahi kufika. Sema hiyo ninapokea. Mgeukie jirani yako mwambie hiyo ni yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimebakiza pointi 9 za walinzi, tuishie hapo. Taendelea nazo kesho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mlinzi aliyesimama kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, anayenizuia katika mafanikio yangu, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, huyo mlinzi amekamata ufahamu, akili, mawazo yamekuwa ya mgando. Sina mawazo yaliyobadilika. Leo hii Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huyo mlinzi anapigwa, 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 anapigwa kwa damu ya Yesu. Mlinzi mahali popote alipo amekaa leo hii anang'oka kwa jina la Yesu.